Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto bwana.
Mrembo wetu huyu.
Mrembo wetu bwana huyu.
Dada asiyekuwa na makuu.
Wanasema hivyo wengi.
Of course mimi mwenyewe namuona sio mtu wa kupaniki, sio mtu mwenye hasira hasira, sio mtu ambaye yani ni mstaarabu kiukweli. Kwa sababu kwa mfano wanasema kwamba Diva angekuwa ni yeye, ile maneno ambayo nani Wema Sepetu aliongea kipindi kile cha ICU angemind sana na asingekuwa na ushikaji tena na Wema. Lakini yeye tulimwona wakiwa chat alikuwa anacheka naye wa fresh. Mtu ndio anafanya ambaye ana kinyongo.
Kweli.
Yuko fresh sana sana sana.
Anasema kwamba macho yake yana msamiati wao wenyewe.
Macho yake wao.
Yana msamiati wao wenyewe.
Ndio ana maana gani hiyo?
Anasema ni lugha nzuri sana kujifunza.
Kwa macho yake yana msamiati.
Kwamba macho yake yana msamiati wao wenyewe.
Okay.
Yaani ni kwamba macho yake Hamisa Mobetto ukiyatazama vizuri utakutamo mle ndani kuna msamiati wao wenyewe.
Wale watu.
Wale watu kuna msamiati wao.
Okay.
Kuna msamiati Wao.
wao.
Maana kama kulikuwa na msamiati fulani ambao wao wanajiuliza. Sasa ukitazama macho ya Hamisa utakuta mule msamiati kwamba hivi Hamisa anang'ara vipi? Hamisa anapatapataje pesa?
Ukimwangalia macho yake.
Mbona ni swali ambalo tunajiuliza bila majibu.
Lakini ukimwangalia macho yake,
Ukimwangalia macho yake utagundua ule msamiati wako uko kwenye macho yake.
Kwenye macho ya Hamisa Mobetto.
Kwa jinsi ambavyo mimi nimeelewa. Wewe umeelewa vipi?
Okay. Mimi sikutaka kuelewa. Maana ilinichanganya nikabidi nisubiri.
Ulitaka tafasiri ya moja kwa moja.
Nikasema ngoja nisubiri bwana kapteni yeye ameelewa nini kuhusiana na ujumbe wake. Sometimes Joga anatoa ujumbe fulani za ujumbe, anaweza kana jibu mtu kwa madongo, lakini kwa akili sana. Ndio akili ambayo inatumia pia nani mdada Tanasha Donna Oketch. Sio wale madada ambao wanakurupuka,
Ulimuona jinsi ambavyo alimjibu yule nani yule?
Huda.
Huda.
Yani mtu anaandika indirect, haendi direct moja kwa moja kwamba wewe Huda sio hivi na hivi na hivi, hapana. Anazunguka hivi, anazunguka. Wewe kama sio mtu wa kuelewa kwa haraka utachelewa sana kuelewa. Lakini ndio hivyo, na Hamisa pia watu wanamuongea sana, ndio maana wanajiuliza kwa nini Hamisa ana roho ya hivi. Kumbe maswali mnaojiuliza inabidi muangalie machoni kwake, mtapata majibu ya misamiati yenu na maswali yenu yote.
Mamake Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba mamake mama nakupenda sana.
Mamake mama.
Manake Hamisa kana jina Ni la bibi yake.
Ile jina la Hamisa. La bibi yake na Hamisa. Alafu ni mamake na Hamisa Mobetto.
Sio la bibi yake na Hamisa. Yaani lile jina la Hamisa Ni la bibi yake ambalo ni la mamake na Hamisa.
ni la bibi yake. Nimesema la bibi yake na Hamisa.
Sasa umechanganya.
Nimesema la bibi yake na Hamisa. Tena ukasema sio la bibi yake na Hamisa. Nikataka nikusikie sasa unasema nini. Tena ukasema hivyo hivyo.
So mamake Hamisa ambaye ni Mama Beto anasema kwamba mamake mama nakupenda sana.
Anampenda. Ya, kwa sababu unajua ndo binti yake. Huenda ndo wanafanya harakati zote mjini hapa, mama anapata kuishi fresh nini. Unajua mdada anapambana huyu, mama sasa hivi kula burudani tu. Maisha yanaendelea kama kawaida.
Hapa naona Hamisa Mobetto akaja akasema nakupenda sana mama.
Mamake.
Huyu hapa anasema kwamba ningependa nikuite baby. Uko tayari Hamisa?
Mwite tu. Kwani kuita shilingi ngapi?
Uko ndani kule nani wapi huko?
Sambula Chole huko ndani kabisa, Uyole huko ndani ndani, wapi na wapi.
Hata kama kuita baby.
Haina shida, fresh tu, niite tu.
Hata mpenzi.
Mke wangu ita tu.
Hata my darling, mke wangu.
Ita tu, yani mama watoto ita. Kwani mtu utampata wapi?
Mpata wapi?
Wala wasanii wetu wa mastaa. Changamoto sana.
Changamoto.
Sio leo kuwapata.
Sio leo kuwapata. Hamisa Mobetto pia akaja akaweka tena caption nyingine na kuja kusema kwamba a blessing.
Okay.
Iliyojaa baraka.
Yenye baraka.
Yenye baraka.
Sawa sawa.
Hapa akaja akasema, naona hapa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba ndo ulimpeleka Lee kutia pancha baskeli ya watu.
Alimpelekea Lee sino.
Kwamba ndo ulimpeleka Lee.
Ndo nani yule Lee?
Kutia pancha baskeli za watu.
Jet Li au Bruce Lee? Kwa sababu Marie
Akaja akasema simpeleki tena. Lee kwani ni nani hapo?
Sielewa.
Kwani watoto wa Hamisa Sidaila na nani?
Na Nila, na hata Nila na nani na Fantasy.
Na Fantasy. Sasa huyu Lee ni nani?
Labda Jet Li au Bruce Lee.
Eti labda tujetri. Umeanza kwamba tumefikaje Uturuki tena jamani? Hamisa Mobetto akaja akasema hebu niache bwana. Huyu mwingine anasema kwamba hiyo juisi ya miwa au ni ya chungwa?
Ya mapela.
Hiyo ni juisi ya miwa au ya machungwa?
Watu wanakula bata.
Cocktails.
Mambo ya weekend ndugu yangu. Unajua weekend kidogo wenzetu wanatumia vizuri.
Bwana.
Wenye pesa.
Pesa.
Kwa sisi ambao tuna pesa inabidi tukae ndani.
Tubaki nyumbani. Sije ukagongwa hata na baskeli huko.
Tunasingizia sasa hivi bwana. Sasa hivi mtu ambaye tuna pesa weekend anasema sasa unajua social distance lazima iwepo. Haina lazima kwenda kwenye msongamano wa watu kuepuka mambo ya COVID-19. Kwa hiyo tukua kwa makini sana. Kumbe una pesa ya kwenda kula bata. Mbona wengine wanaenda? Watanzania sisi kidogo wanakula bata vijana wako mjini kule nini. Wanabidi
Unaweza kaenda kule ukagongwa hata na baskeli ndugu yangu.
yeah.
Unajipeleka kwenye kitu ambacho huna hata pesa.
Afu una pesa, manjaa tu zinakupeleka ukashangae shangae watu. Kwa hiyo ndio hivyo, wenye weekend zao ndo kama hao kina Hamisa Mobetto wako weekend kwa wanafanya matumizi.
Wanakula bata.
Lakini timu Zari wamemkataa Hamisa kwamba hana nyumba mbili, hana nyumba eti Fantasy ana nyumba yake na Dylan kwa wamemkataa.
Nani tena amemkataa?
Si timu Zari walimkataa asubuhi tumetana na Tugeza. Hiyo kwamba wasema kwamba aliposema kwamba ana nyumba mbili, ana nyumba.
Inawezekana kweli anazo ndio maana anakula bata.
Ya, watu sio wanateza hawataki kumwamini. Mdada huyo jiulize kwani pesa zake anapeka wapi? Pesa toka, yani pesa zake anafanya biashara kila siku. Pesa zake zinaenda wapi? Kwa hiyo unakuta mtu hata kama hata nyumba kama hata kama hajanunua wakina Majizo wakina Diamond, anaweza hata kununulia yeye. Akasema Diamond naomba top up hapa milioni 7, nataka ninunue mtoto nyumba milioni 20, mimi naongeza milioni 13. Uongeze hivi na hivi, inawezekana kwa sababu anafanya kazi kila siku, ni ambassador, kwa sababu kama wengine tu ule ubalozi tu wa endorsement wanapiga hela nyingi, lakini ni ana endorsement tofauti tofauti.
Hela yake inaenda wapi?
Ana mambo ya nywele, mara mambo ya pads, mara mambo ya nini nini. Kwa hiyo yuko vizuri, analipwa mshahara nini na bado na duka. Hamisa ana pesa bana, tumshukuru poa. Sasa akahamisha hata mtaa mzima, mkimbishana kuja kununua ule mtaa wenu na nyinyi nyumba yenu ikiwemo, nyumba zetu imenunuliwa na Hamisa. Unadhalilika.
Unadhalilika kweli.
Hatari sana.
Bwana, hapa naona Hamisa Mobetto akukomea pale, akaja tena akaposti hapa picha full ya maana mwanzo alikuwa ameposti akiwa amekaa.
Amekaa.
So hapa akaja akaposti picha full. Naona amependeza bwana.
Kapendeza mtoto.
So
Na hizi nguo zinamkaa sana.
si ndio ile usiige.
Nguo za maji.
Usiige, wenda umbo lako likawa sio la hivyo.
Hizi zangu unavaa yeyote tu hizi. Hizi haya makubwa haya unavaa yeyote.
Makubwa haya ya kujiachia.
Lakini zile za kubana alafu anapendeza. Unasema sasa, unasema na mimi nataka kama ya Hamisa, alafu unakuja unadhalilika, nguo inakukaba, inataka kukunyonga, inataka kukutoa roho.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.